Mfano, hata kama umepata kitu chenye furaha mara moja, kitu kikitokea, ni kitu gani huwa kinakuogopesha sana? Kinakupa hofu?
Simu ya mama, nikiwa napokea simu ya bi mkubwa ikiwa inaita, nakuwa na wasiwasi kwa sababu nafikiri ndo kiumbe pekee duniani ambaye ana connection ya moja kwa moja na moyo wangu. Kwa hiyo simu yake ikiwa inaita, kwa nyakati nyingine napokea inakuwa furaha, nyakati nyingine anakuwa mgonjwa, nyakati nyingine ana shida fulani. Kwa hiyo akiwa ananipigia hasa nyakati za usiku usiku, hata niwe na furaha gani, simu ikiwa inaita bi mkubwa nakuwa na mashaka, mama yupo na shida gani kwa wakati huu. Kwa hiyo nafikiri yeye ndo mtu pekee ambaye akiwa ananipigia simu, hata kama nina furaha, nakuwa na mashaka mpaka nimsikilize kwanza kama ana tatizo lolote au na yeye yupo kwenye furaha ambayo mimi naipitia kwa wakati huu. Kama kuna watu duniani ambao wamepata bahati ya kutokuwa na mahusiano mazuri, no, haiwezi kuwa bahati kama wamepata hiyo changamoto ya kukosa mahusiano mazuri na wazazi wao wa kike, basi haiwezi kuwa asilimia kubwa. Lakini mimi ni kama watu wengine, tuna mahusiano mazuri na wazazi wetu, hasa wanawake. Unajua wazazi wa kiume sijui kwa sababu ya background zao huwa wanatupiga piga sana utotoni, kwa hiyo ukifika ukubwani huko kuna namna unaweka mapenzi makubwa kwa mama. Mama yangu amekuwa na mimi kwenye nyakati zote, ndio msiri wangu wa vitu vyangu vingi, ndio mshauri wangu namba moja, na huwa naamini mimi kwa Mwenyezi Mungu, hata nikipata shida yoyote ya kimaisha, ya kikazi yoyote ile, belief ambayo niko nayo, nampigia simu mama hata kama ni usiku, naambia amka uswali hata rakaa mbili uniombee. Na baada ya pale akishaniambia nimeswali, mimi huwa napata amani moyoni, naona kama shida ile imeshafunguka. Kwa hiyo mimi naamini kama kuna silaha mwanadamu unabidi uitumie kwenye vita yoyote, basi hiyo silaha ni dua ya mama yako. Ukishaombewa na mama yako unaweza kupigana na adui yoyote ule duniani.
Wewe ni kijana ambaye umefanikiwa sana siku za hivi karibuni na umekuwa kwenye taasisi yenye nguvu. Vipi, huwa unapima kauli zako madhara yake ama faida zake kabla ya kuzungumza mara nyingi?
Yes, lazima upime shekhe. Unapofanya kazi kwenye taasisi kama Young African, taasisi ambayo ina loyal fans. Unajua nilikuwa namwambia mtu mfano siku moja, nikamwambia Yanga ina loyal fans pengine kuliko taasisi yoyote ile nchi hii. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia kwa mfano chama cha siasa. Chama cha siasa wananchi wanakupigia kura ili ukawatumikie. Yaani wanakuchagua uwe kiongozi wao uwatumikie. Yaani wakiwa na shida ya maji wewe ndo uwagee solution ya maji. Shida ya umeme wewe ndo uwagee solution. Lakini Young Africans kiongozi unawekwa na unapewa na hela. Yaani unaweza ukaambia sajilini wanachama, wanasajili wanakupa na hela. Sijui kuna application ya Yanga jiungeni, wanajiunga wanakupa na hela. Maana yake huku unapewa cheo na unapewa hela ya kutekeleza yale ambayo wao wanahitaji, na sio kwa sababu ya mahitaji ya kijamii, sijui kulala wapi na wapi. Wanataka tu mioyo yao iwe na furaha. Kwa hiyo ukiwa kiongozi wa Yanga maana yake unajiconnect moja kwa moja, passion ya mashabiki unaiconnect wewe. Kwa hiyo lazima upime. Unaweza ukaamka tu siku, kauli yako moja, kosa moja la ulimi ukasababisha madhara makubwa. Kwa mimi toka nimeanza kazi najikita zaidi kwenye professionalism, lakini siwezi kusahau utani wa hizi timu. Shekhe, utani ndio kitu pekee ambacho kinatatua matatizo mengi, na ninaamini hata asili ya Simba na Yanga kuwa na utani ni kwa sababu hiyo. Hata sasa hivi chunguza kwenye familia, ikitokea imegombana na familia fulani, ili utafute solution, utafuta mtani wa ile familia aende kuzungumza nayo. Kwa maana yake utani huu wa jadi ambao ulikuwepo miaka na miaka ya Simba na Yanga, sisi vijana kazi yetu ni kuuenzi, lazima tutaniane. Kwa hiyo weledi upo, lakini lazima tutaniane. Kwa hiyo huwa napima sana matamshi yangu, napima sana kauli zangu ninazoandika, na ziko nyakati mimi kama binadamu nakosea, wala sio jambo la kuficha. Mimi kama binadamu sio malaika, ziko nyakati kauli zangu nakosea, maandiko yangu nakosea, lakini wako watu, mfano rais wa Young Africans, makamu wa rais, ni watu ambao wananipigia simu kuniambia no, hili hebu wakati mwingine likitokea lirekebishe hivi, hili liweke hivi, ili andika hivi. Kwa hiyo sijakamilika, ziko nyakati pamoja na pima maneno yangu, lakini kama binadamu naghafilika, nakosea, lakini wako watu imara kwa ajili ya kunisahihisha.
Kwenye playlist yako ni ngoma gani haiwezi kukosekana?
Playlist yangu, ngoma ya Mario, siwezi, haiwezi kukosekana. Ngoma ya Jux na ile inaitwa Bien wa Sauti Sol.
Yeah.
Yes, inaitwaje ile ngoma ile?
Ni mpya.
Yes, ipo kwenye album ya Jux, inaitwaje bana ngoma? Ulitaka amani, you are happy now, ndio hiyo ngoma nafikiri. I'm here for you, yes, ipo. Lakini pia mimi ni mpenzi sana wa Singeli, kwa hiyo nyimbo yote ya Dulla Makabila pia itakuwepo kwenye playlist yangu.
Mzee wa Pita.
Vizuri pita huku, mimi ndio favorite artist wangu. Nimetamka hili amenipigia, nikamwambia mimi ni shabiki yako sana mzee, na kubali kazi yako na kuunga mkono mara zote kwa kazi unazofanya.
Kitu gani unajutia maishani mwako?
Kitu najutia, viko vingi, lakini naamini unajua majuto ni sehemu ya binadamu bwana. Binadamu kama huna majuto maana yake wewe haujawahi kukosea. Mimi kitu ambacho nakijutia labda kikubwa kuliko chote ni kushindwa kukaa muda mrefu kwenye ndoa. Nilioa nikakaa muda mfupi. Kwa hiyo najutia kwa sababu ulikuwepo na chance ya kuweza kukaa muda mrefu nikaa kama watu wengine. Kwa hiyo kukaa kwa muda mfupi kwenye maisha ya ndoa najutia. Naona kama kuna wakati nilifanya hivi, nilifanya hivi, nilifanya hivi, what if, what if, unajua zile ziko nyingi. Kwa hiyo najutia hilo. Lakini sasa hivi kwa sababu najipa muda nikae mpaka mwaka 2047 ndo nioe tena. Kwa hiyo naamini nikija kuoa nyakati hizo itakuwa sina la kujutia she.
Wife material ana sifa zipi?
Wife material kwangu ana sifa chache sana. Lakini sifa ya kwanza lazima awe na hofu na Mungu. Akiwa na hofu na Mungu maana yake anaweza asikuogope wewe kama mmewe, lakini aikumbuka Mungu ameagiza nini kwenye kufanya kwenye ndoa yake, ataiheshimu ndoa yake. Na sisi wanaume, sijui labda wanaume wenzangu, lakini mimi ninachokiamini kwenye ndoa hatutafuti kuheshimiwa. Tunatafuta mwanamke anayeheshimu familia yake, anayeheshimu nyumba yake. Wewe unaweza mimi ukawa uniheshimu, labda nilikuoa bahati mbaya, lakini ukiwa unaheshimu nyumba yako, unaheshimu familia yako, ukijua kabisa utakuja kuzaa watoto wakati fulani, na maana wewe mwanamke ndio unaishape taswira ya familia yako. Mwanaume anaweza akavurugwa na familia, lakini akaenda kwenye klabu yoyote labda ya pombe, akachukua pombe kama mnywaji akanywa, kama ni mtu wa kwenda akatoa. Lakini mwanamke akivurugwa na familia, shekhe, reaction yake ni mbaya kweli kweli. Lakini akiwa anaheshimu familia yake, maana hata ikitokea changamoto hawezi kuzitoa nje au kuleta shida yoyote. Hiyo ndio sifa namba moja ya mimi mtu kusema huyu ni wife material. Awe na hofu na Mwenyezi Mungu. Alafu vingine hivi vinafuata hivi.
Unaweza kumfuata mtu DM?
Nafuata watu DM. Kwa nini sifuate watu DM? Sina mkubali na kufuata. Hao watu gani unamaanisha?
Kuna mtu ulimtambulisha kwenye moja ya matamasha ya tuzo hivi, watu wakawa wanasema umemkubali sana inaonekana.
Yule dada yule ni bingwa wa kuogelea Tanzania. Yes.
Namkumbuka.
Mimi nilikuwa shabiki wake. Nilikuwa shabiki wake, na ukiwa shabiki na maana unapenda.
Comment zile watu wakawa wanasema ALI Kamwe naona anajua.
Yaani ukiwa shabiki wa mtu lazima utapenda kumfuatilia. Kwa hiyo nikaambia naomba akaunti yako ya Instagram ili iwe na follow vitu vyako, nione naona na nini. Alafu unajua kuwa shabiki wa mtu sometimes kuna watu wa mfano wanamkubali Alikiba sio kwa sababu anavovaa, kwa sababu labda anavoimba. Lakini kuna watu wanamkubali mtu mwingine kwa sababu tu anavovaa. Huyu bwana labda ni mtu wa kuvaa, kwa anapenda. Sasa yule dada nilikuwa nampenda tu anavyoonekana, lakini pia jitihada zake kwenye kazi yake. Akasema huyu ndiye namfollow. Watu kama hawa wanaweza kuniinspire.
Haujamfollow watu wanasema lakini.
Nimemfollow bwana, nimemfollow bwana, nimemfollow. Sophie Lalalala, nimemfollow, ni bingwa wa swimming. Nimemfollow dada.
Swali langu la mwisho, unaweza kuoa wake wanne?
Yes, dini imeagiza hivyo shekhe, lakini mwanamke nitakayempata mwaka 2047 naamini atakuwa mwanamke wangu pekee. Japokuwa dini imeagiza tuwe wanne, lakini naamini 2047 ikifika inshallah nitakapooa atakuwa mwanamke wangu wa pekee.
Kitu gani huwa kinakuchanganya
Kwenye engo ipi?
kwenye maisha yako?
Kukosa hela. Kikosa hela nachanganyikiwa shehe. Yaani nikikosa hela, kichwa hakikai sawa. Tuna majukumu shehe, tuna wazazi wa kuwasaidia, tuna watoto, tuna nini. Kwa hiyo ukikosa hela kama mwanaume ni kama gari imekosa mafuta, itapaki hapo, haina shughuli yoyote. Hata iwe Benz, iwe gari ya thamani kiasi gani, kama haina mafuta shehe, haina unachofanya. Kwa hiyo mimi nikikosa hela shehe, naona wakati mgumu sana ndugu yangu.
Asante.
Shukrani.